Karibu sana ujiunge nasi. Unasikiliza sauti ya wanawake wa imani. Sisi wanawake hupenda kuongea na kujadili mambo yanayotuhusu, hata yale ya ndani zaidi kama vile hisia, tamaa, matakwa na hofu zetu. Na jambo jema zaidi ni uhusiano wetu na Mungu. Kupitia kipindi hiki cha Wanawake wa Imani, utasikia mazungumzo yanayokusudia mambo hayo. Kipindi chetu kitahitaji utulivu zaidi ili Mungu apate kuongea nasi, kwa maana ndivyo anavyotaka kweli. Tunaposikiliza asemavyo katika neno lake Biblia, tunapata kujifahamu vizuri zaidi na kujua mapenzi yake kwenye maisha yetu ya kila siku. Hivyo tunakuwa wanawake wa imani. Leo kipindi cha Wanawake wa Imani kinahusu ushuhuda wa Dorena Jakobo, kipindi cha pili.
Leo nina mgeni hapa na nimefurahi sana. Dorena, umependa kuja kuongea na mimi ili wasikilizaji wa akina mama wapate kitu. Sasa tuendelee kidogo katika maisha yako. Baada ya kuokoka, mabadiliko yalitokea, yalikuwaje katika maisha yako?
Asante kwa kweli, baada ya kuokoka kweli nimemwona Yesu katika maisha yangu. Kwa baraka, nimeishi maisha ya baraka nikiwa kama mwanamke, naishi peke yangu na watoto wangu.
Sasa ninapo kuona naona unatabasamu.
Amina.
Ina maana yani imekufurahisha.
Kabisa.
Aha.
Baada ya kusimama kwenye maisha haya sijawahi kupata shida.
Mm-hmm.
Yesu alinitetea.
Lakini bado upo kwenye ile ndoa ngumu, si ndio?
Ndiyo, bado niko pale, lakini ninaendelea kumwambia Yesu.
Mm-hmm.
Kwa sababu si kazi yangu.
Mm-hmm.
Kazi ya kuokoa na kubadilisha ni ya Yesu.
Ndio.
Kazi yangu ni kuendelea kumkumbusha Mungu mapenzi yako yatimizwe.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu katika hili pia. Wakati huyu baba ananipa yale matumizi ambayo hayakidhi mahitaji ya familia, ile fedha anaponipa kile kidogo, mimi nilikuwa natolea fungu la 10. Japokuwa hainitoshi mimi, lakini nilitoa fungu la 10. Kila wakati nikitoa namwambia Mungu, hii fungu la 10 naileta kwako. Najua kwamba ni sehemu ya chakula cha watoto wangu. Lakini kwenye kupitia chakula cha sehemu ya chakula cha watoto wangu, ninaomba huyu baba asiwasahau watoto, asinyamaze. Ajue ya kwamba hawa ni watoto wake, aendelee kuwatunza.
Mm-hmm.
Kweli namshukuru Mungu katika hilo. Hakuwahi kunyamaza hata kama ilikuwa haikidhi, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Shetani akitaka kupambana na maisha yako analeta vikwazo, lakini hakuwezi. Bado wewe ni mshindi tu. Ila vile vikwazo vinatuimarisha sisi kumjua Mungu zaidi na kumfahamu Mungu zaidi.
Mm-hmm. Aha. Kwa hiyo tusilalamike sana tukipata vikwazo.
Ndiyo. Majaribu yanapotokea si kulalamika. Kwa sababu Mungu ana haja na wewe. Maisha ya duniani tu hayatupeleki mbinguni. Kwa hiyo hayo changamoto tunayopitia yanatufanya tusogee zaidi na Mungu ili tumjue Mungu zaidi.
Aha.
Unapopitia kwenye changamoto, mkumbuke Mungu. Mwambie Mungu kuna 1, 2, 3. Yeye atafanya.
Mm-hmm.
Haijalishi ni kwa muda gani, ni miaka mingapi. Mungu anasema kwamba yeye anafanya kwa wakati wake. Na sisi hatuwezi kumlazimisha Mungu.
Ndio.
Lakini kwenye maisha haya nimeona upendo wa Yesu. Amenipenda sana.
Namna gani?
Amenipenda sana. Kwa sababu wakati nilipopitia ndoa kuharibika, niliona kama watu wengi walisogea mbali na mimi. Hata wakati mwingine ndugu zangu ni kama walinisahau. Hawanitembelei, watatembelea ndugu walio karibu na mimi, lakini mimi wananisahau au wananipita.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu katika hilo. Nilinyamaza, niliendelea kung'ang'ana na Mungu.
Ila ilikuumiza kwa ndani, si ndio?
Ndani inaumiza, lakini wakati mwingine namwambia Mungu, wewe unajua kuna sababu, iko siku utaniinua.
Ndio. Mm.
Nimwambia Mungu, iko siku utaniinua. Kwa hiyo kwa msikilizaji anayepitia maisha kama hayo, asikate tamaa, wala asichoke, wala asiwe sababu ya kumwacha Mungu kwa sababu ya hayo anayoyapitia.
Mhm.
Mungu ana sababu, ana haja na yeye, anaendelea kumuimarisha.
Mhm.
Nimeendelea kukaa kwenye maisha hayo, ninamshukuru Yesu alinipa maisha uvumilivu. Nilivumilia. Hata wakati mwingine napofikia mapato ni madogo sana, nilirizika na ile hali yangu nilio nayo. Nilikuwa na amani sana na nilikuwa na furaha sana. Nilimpenda sana Yesu. Alinipeleka hatua kwa hatua kwa hatua kiwango cha uchumi kuniinua. Nilianza na mandazi, nikasogea, nikauza mpaka na mboga za majani kidogo kidogo, nikafika mahali, nikaingia kwenye mikopo, nikachukua mkopo, nilianza na 150,000, nikaongeza biashara yangu, nikauza sabuni ya unga, nanunua sabuni ya unga kilo 15, ninagawa kwa nusu kilo, nusu kilo. Nilipata faida.
Mhm.
Ninachukua sabuni ya boksi kipande, natembeza, niliendelea kupata faida, nikaingia biashara ya kuuza nguo, nilitembea, nilitembea, namshukuru Yesu alinikuza sana.
Mhm.
Na baadaye nilimshangaa Yesu, ndugu zangu walianza kurudi.
Aha.
Ndio. Na mshukuru pia nikiwa kwenye hali hiyo ya kuchukua mkopo, baba yangu mzazi aliniomba nimnunulie godoro. Na mimi ni mtoto mdogo sana katika familia. Alafu katika familia ndugu zangu wakubwa kuna walimu, kuna wanajeshi, kuna nesi. Nikasema ameniomba mimi, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie nipate hii pesa kumnunulia babangu godoro. Asije akafa sijamnunulia godoro, maana niliona kama sitapata hela kwa haraka.
Mhm.
Lakini namshukuru Mungu niliweza kununulia godoro. Na baadaye niliendelea kuombea familia kwetu. Niliendelea kuomba kwa ajili ya ndugu zangu, nilitubu kwa ajili ya familia, tukijua kwamba familia yenye wake watatu pia kuna mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo niliendelea kuomba rehema kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu zangu.
Na familia walianza kurudi labda.
Kuanza kunikumbuka, hata kupiga simu, habari, unaendeleaje sasa wakati huo. Kwa hiyo nimeendelea hatua nyingine. Namshukuru Yesu katika hilo. Ndio maana nasema niliona upendo wa Yesu.
Mhm.
Ninapenda kusema msikilizaji kwamba hata ndugu akikutenga, Yesu anakupenda. Hata mume akikukataa, Yesu anakupenda. Wakati mwingine kwa nikiingia kwenye maombi, sina lugha kuweza kutamka. Ninamshukuru Yesu kwa upendo wake mkubwa sana kwangu.
Mm.
Hajawahi kuniacha, hajawahi kuniaibisha, hajawahi kunifanya niombe chakula.
Mhm.
Alinifungulia milango.
Mhm.
Ninampenda sana Yesu.
Mm.
Niliona upendo wake ni mkubwa sana. Sasa inawezekana wakati mwingine labda yamkini wamama wanaopitia changamoto kama hizi, inafika mahali labda anakata tamaa, anaona hana sababu ya kuishi, mbona yeye hapendwi na watu. Wakati mwingine watu wanaweza kaongea vibaya juu yako.
Mm.
Hiyo isikukatishe tamaa. Yesu ana haja na wewe. Ndani yako kuna huduma ya Mungu iko ndani yako. Na huwezi kujua kama huduma ya Mungu iko ndani yako kama hujaingia katika neema ya Yesu. Ukimjua Yesu na ukaingia kwa ufalme wa Yesu, ndipo utajua siri kubwa iliko ndani yako.
Ni hiyo tulioongea juu ya kuokoka, yani Yesu kuingia kabisa kukufanya uwe hai tena.
Ndio. Uwe hai.
Mhm. Kwa hiyo ni hiki kitu Yesu kukuokoka ambao kinabadilisha kila kitu katika maisha.
Na kila kitu maisha yako kunakuwa na uhai mpya ndani yako.
Mhm.
Maombi yako yanaleta mabadiliko kila mahali.
Mhm.
Maana yake mazingira yako yanafufuliwa.
Mhm.
Uchumi wako utafufuliwa.
Mhm.
Na hata ndoa yako inafufuliwa.
Mhm.
Mungu ana uwezo wa kufufua.
Lakini wewe huja yani baba hajarudi kwako, si ndio?
Bado hajarudi hata sasa tunapozungumza.
Mm.
Anaishi kule, ila mwisho mwezi ikifika analeta kile kidogo alichokusudia kuleta.
Mm. Mhm. Kwa hiyo bado unaendelea na una tumaini fulani.
Ni kabisa.
Aha.
Mama, ninajua kwamba Yesu ni mume wangu. Mume wangu wa kwanza ni Yesu.
Ndio.
Hata nikihitaji kueleza maelezo mahitaji yangu, najua kwamba namwambia Yesu, wewe ndio mume wangu.
Ndio. Ndio.
Maana ninajua kwamba sisi kanisa ndio bibi harusi na mimi ni mke wako.
Ehe. Ndio.
Wewe ndio utakayefanya 1 2 3, nahitaji 1 2 3.
Mhm.
Inawezekana mama unaweza kupitia maisha namna hiyo ukafika mahali ukanungunika, ukaamua, ukamkasirikia Mungu, ukamwacha Mungu. Haisaidii. Yesu ni mume wetu. Hata wale waume wa duniani tulionao, mahitaji yao wanapeleka kwa Yesu kwanza. Lakini wewe mama ambaye umemfanya Yesu kuwa mume wako, direct unaenda kumwambia mume wako ambaye ni Yesu mahitaji yako.
Mhm.
Na Yesu hatanyamaza.
Mhm.
Maana aliyebadilisha maisha yangu. Mpaka hata ninapozungumza, ninaendelea kumuona Yesu kwenye maisha yangu. Baba yangu alimpata Yesu kwa kupitia mimi.
Mhm. Hebu tusikilize kidogo.
Baada ya kufika, baba aliendelea kufika nyumbani, nilipompatia ile godoro, aliendelea, upendo uliendelea kujengeka.
Mhm.
Ninafikiri aliona labda maisha yangu ni tofauti kuliko watoto wengine.
Mm.
Maana hata kwetu kuna mwinjilisti na kuna watu wa kawaida ni Wakristo tu, watoto wake wakubwa. Ana watoto wakubwa sana.
Mm.
Mimi ni mtoto mdogo huku nyuma.
Mhm.
Na siku moja nilienda nyumbani, nilizungumza na baba kwa habari ya maisha ya Yesu na habari ya kutengeneza mambo ya familia, lakini hakunielewa, alikuwa mkali kidogo. Baada ya yeye kuondoka, niliingia kwenye maombi ya machozi. Nilimwambia Yesu, hii ni mwaka 2011, ni Disemba. Mimi ninachokuomba, tunapokea mwaka wa 2012, huu mwaka usiishe bila baba yangu kukukiri wewe kwenye maisha yake. Naomba umbadilishe maisha yake. Nililia mbele za Yesu, nilitamani baba yangu amjue Yesu. Niliondoka. Nilirudi Arusha, baba aliendelea na maisha yake.
Mm.
Lakini kwa mwaka wa 2012 baba alifika kwa watoto wake wakubwa tu wako kule Ndasaki, ndio huko mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mwalimu wa mama mkubwa. Sasa walimshawishi baba kuingia kwenye Ukristo, walisema naye kwa habari ya Ukristo. Baba alisema kwamba kwani mimi na tofauti gani na nyie? Nikiingia Ukristo na upagani wangu sioni tofauti.
Mhm.
Kama nyie mtaingia mbinguni, hata mimi nitaingia mbinguni. Waliendelea kumshawishi kumwambia baba, ukikubali tukubatize tutafanya hata sherehe kubwa, tutachinja dume. Aliwajibu akawaambia kwamba kama nitamkubali Yesu, labda nitamkubali Yesu wa Dorena. Sasa mimi siwezi kufahamu aliona nini kwenye maisha yangu. Hiyo ni siri ambayo nimefichika.
Ndio.
Yesu anajua ni kitu gani alifunua kwa baba yangu.
Mm.
Kwa nini aliona tofauti ya Ukristo wangu na Ukristo wale watoto wengine?
Mm. Mm.
Maana wote ni Wakristo. Kwa hiyo siwezi kufahamu, hiyo ni siri ya ajabu sana.
Mm.
Ni siri ambayo ukiingia ndani ya Yesu wewe usiweze kujua, lakini kuna siri kubwa Mungu anafunua hata kwenye familia, kwenye jamii.
Mm.
Wewe usijue, lakini wako ndugu zako wataokolewa kwa kupitia maisha yako. Basi kwa mwaka huo 2012 mwezi wa 11 baba yangu aliugua. Miguu alishindwa kusimama, kwa hiyo hakuweza kuchuchumaa. Kwa hiyo alisema mtafuteni Dorena, mpigeni simu. Mimi nataka niende Arusha nipate matibabu na maombi. Kumbuka ni mpagani.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna mabadiliko Yesu alifanya. Mimi sikuzungumza na baba kwa habari ya wokovu. Lakini kwa jinsi alivyotazama yamkini maisha ninavyoishi, yamkini ninapozungumza na yeye kuna vitu ambavyo aliona ni tofauti. Ndio maana nimesema Yesu anabadilisha hata kuzungumza kwako, hata matendo yako. Kwa hiyo kuna namna baba aliona kwangu. Namshukuru Yesu alipokuja Arusha, nilimpeleka kwenye matibabu kwanza. Kesho yake nilimtafuta baba mtu mzima, kwa sababu yeye ni baba, ni mtu mzima. Siwezi kuzungumza mimi kama mtoto na baba.
Ndio.
Kwa hiyo nilitumia hekima ya kutafuta baba aliyeokoka ambaye kidogo anaendana rika lake.
Mhm. Mm.
Aliendelea kuzungumza naye kwa habari ya Yesu na habari ya wokovu. Alimwambia baba, sisi tutakuombea kwa tatizo la ugonjwa na Yesu atakuponya. Lakini unaonaje kwa habari ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako? Baba alisema mimi niko tayari. Katika yale mazungumzo, yule mzee aliniambia, Dorena, muongoze baba sala ya toba. Kidogo ilinipa hofu. Mimi ni muongoze baba sala ya toba, baba yangu hakunizaa.
Mm.
Lakini nikasema sawa, labda Yesu ana sababu. Nilijikaza, nikaongea na baba, sasa baba, tutaomba, wewe mimi nitatamka hili neno na wewe utafuatia hili neno nitakalotamka. Baba akawa tayari, nikaanza kuomba, nikamuongoza sala ya toba, tukamaliza amen.
Ndio.
Baba alikuwa tayari. Saa hiyo tulipomaliza amen, baba aliachilia sadaka yake. Akasema hii ni sadaka yangu natoa. Unafikiri hospitali hamna sehemu nyingine? Mimi Mungu amenituma huko. Ni kitu nilichosikia kwenye mdomo wa baba yangu.
Kumbe alijua mwenyewe.
Alijua mwenyewe kuna kitu labda Mungu alizungumza naye ndani ya moyo wake.
Mhm.
Basi na ile sadaka mimi nikaweka ndani ya bahasha, nikasema hii ni sadaka yake ya ukombozi. Jumapili ikifika nitapeleka wapi? Kanisani. Sikuishia hapo, tulipomaliza hapo tukamwombea kwa habari ya shida ya ugonjwa aliokuwa nayo. Yule baba kaondoka. Nilipofika jioni nikapiga simu kanisani kwangu mahali nakosali. Nikampigia mwinjilisti, nina mzazi, baba yuko hapa, ni mgonjwa, lakini ametamani maombi na leo tumezungumza naye amekubali kumpokea Yesu. Sasa baba yangu hajabatizwa.
Mm.
Unaonaje mimi nitakuomba uje ukamwombee pia, lakini ukazungumze naye kihekima kwa habari ya ubatizo, hebu atasemaje?
Mm.
Mwinjilisti akasema sawa, tutakuja kesho mchana.
Mm.
Kweli namshukuru Yesu, nimemwona Yesu. Kila hatua hakunyamaza. Watumishi walikuja kesho yake, wameongea na baba, wamemwombea baba, wakamuuliza baba umebatizwa? Akasema mimi sijabatizwa. Je, uko tayari kama tutakuja kukubatiza Jumamosi? Akasema mimi niko tayari. Wakarudia mara ya pili, akamwambia mimi ni mtu mzima, nikisema niko tayari maana yake niko tayari. Basi namshukuru Yesu. Kesho yake watumishi walikuja. Na kwa sababu mimi nilijua katika familia mimi ni mtu mdogo sana, nikasema nitafanya kumbukumbu kidogo. Nilitafuta mpiga picha mmoja na wale majirani wawili watatu, nikaandaa chakula kidogo, wale majirani wanisaidia kupikia ile chakula na kupata kumbukumbu ya picha, ili ndugu zangu wakisema hapana, ninajua kwamba kumbukumbu tunayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baba yangu alibatizwa hapa, na alipobatizwa akasema mimi narudi kwangu, nilichokifuata nimekipata.
Mhm.
Mpaka sasa kabisa, mpaka sasa baba yangu anaendelea na wokovu.
Alikuja kwa makusudi kabisa. Mm. Mm.
Na baada ya hapo Mungu aliendelea kusema na mimi kwa habari ya kutengeneza familia.
Mhm.
Kwa hiyo niliendelea kupeleka huduma nyumbani, na baba akawa sababu kubwa kupokea ile huduma nyumbani kuliko hata ndugu zangu leo wa Kristo.
Aha.
Niliwafahamisha ndugu zangu, jamani tuna jambo 1 2 3, wanasema sawa, lakini kimwili hawakuwa tayari kushirikiana pamoja na mimi.
Mhm.
Baba alikuwa mtu wa karibu sana kuja kwenye ile huduma.
Ndio.
Kwa hiyo amekuwa sababu kubwa sana kwenye familia kwetu pia sasa, na ile huduma imeendelea kufanyika pale nyumbani, maombi imefanyika, baba alikuwa tayari, kila kitu cha upagani alitupa kabisa.
Aha. Kumbe Mungu amefanya kazi kubwa ndani yake.
Kubwa sana sana sana.
Ehe. Mhm.
Mpaka leo baba amekuwa rafiki kubwa kwenye maisha yangu. Baada ile huduma kufanyika, mimi nilikuwa sijui. Baba yangu alikuwa na roho ya toba ndani yake. Alisema, mwanangu, tusamehe. Wakati maisha yako inaharibika, tulikusema vibaya. Leo umefanyika mkombozi wangu. Na baba aliachilia sadaka. Alisema nakupa ndama.
Mhm.
Kwa hiyo unaona toba hii jinsi ambavyo Mungu anapoingia kwenye maisha ya mtu anafanya. Mimi sijui kama wao walikuwa wamenisema na kunitenga namna fulani, na sijawahi kuuliza, lakini tayari ndani yake iliingia hali ya toba.
Mm. Mm. Kwa hiyo Yesu alimuonyesha hii unahitaji kukiri na kutubu.
Alionyesha kila kitu kabisa.
Mm.
Hakuulizwa na mtu yoyote.
Mhm.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba unaweza ukapitia changamoto Ukaona labda wewe huna faida ya kuishi, watu hawakupendi. Hapana, Yesu ana sababu na maisha yako. Yesu anakupenda, ni mlango wa wewe kuwa karibu zaidi na Mungu kuliko vitu vingine.
Mhm.
Anakusogeza karibu, unaendelea kufanyika kuwa mtoto wake zaidi, kuwa rafiki wa karibu zaidi na Yesu.
Ndio.
Maana ninaona katika hili nimemwona Yesu amefanyika kuwa rafiki yangu zaidi.
Mhm.
Alafu ndugu zangu wameendelea kumwona Yesu. Mpaka sasa jambo lote likitokea nyumbani, baba hakubali mpaka mimi niwepo. Akiumwa, wa kwanza kutafutwa ni mimi.
Mhm.
Hata nimwombee tu kwa njia ya simu, hata nisipoweza kufika.
Mhm.
Kwa hiyo unapokuwa mtu mpya ndani yako, ile pumzi yako ni ya thamani sana. Maana yake unaachilia kitu cha kimungu. Unapoomba unaachilia uponyaji. Yeye anajua kwamba nikiombewa napokea uponyaji.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe hujui, lakini wanaokuzunguka wanajua kwamba una kitu cha kimungu ndani yako.
Sijui hapa mwishoni una jambo labda kuwaambia ili watiwe moyo au kuwashauri wasikilizaji.
Asante. Asante. Ninajua katika kupitia changamoto, inawezekana mama ana ndoa, lakini ndoa yake hana amani. Ni uwanja wa vita, ni kupigana. Lakini hata hilo Yesu anaweza. Asikate tamaa, asiondoke kwa sababu labda kuna vita kwenye ndoa yake. Mama, ninaweza kukuambia kwamba piga magoti, mshirikishe Yesu. Yesu anaweza kumfinyanga mume wako akambadilisha kabisa. Namshukuru Yesu kwa sababu hata katika mapito haya niliyopitia, Yesu alinipa ndoa nyingi nilizoombea na wamepokea uponyaji. Ndoa ile imekuwa na amani kabisa. Baba amebadilika kabisa. Kafika mahali baba aliomba msamaha kwa mke wake, nisamehe. Lakini huku mwanzo ilikuwa ni ugomvi kwenye ndoa.
Mhm.
Kwa hiyo nataka kusema mama, usikate tamaa. Na hata kama mama labda mume amekuacha, ukaona labda kwa nini umeachwa, labda ukaona labda wewe hufai, labda wewe huna maana ya kuishi. Hapana, Yesu ana haja na wewe. Ndani yako kuna kitu cha thamani. Mruhusu Yesu aingie kwanza ndani yako. Yesu ataleta uponyaji mkubwa sana. Wewe unaweza kutazama ni ndoa tu peke yake, lakini Yesu anaweza akakupitisha hapo kwa sababu ana haja na wewe. Kuna watu unatakiwa uwaombee, kwa kupitia wewe wataponywa. Kwa hiyo usitazame tu tatizo la ndoa, tazame kwanza Yesu.
Mm. Mm.
Kwa sababu yamkini ungekuwa ndani ya hiyo ndoa hutaweza kufanya hiyo huduma. Lakini Yesu anaweza akakutumia kwa uhuru zaidi wakati ukiwa uko nje ya ndoa.
Mhm.
Lakini bado ana haja na wewe. Na haijalishi uko nje ya ndoa kwa muda gani, Mungu akiamua kukurejeshea ndoa yako, haijalishi ni miaka 40 au 20, anaweza karejesha kwa upya. Kwa Yesu hakuna kuchelewa wala kuwahi.
Mhm.
Anafanya kwa wakati na majira ya kwake.
Mhm.
Huwezi kumlazimisha. Nipende kusema tu mama, uwe mnyenyekevu, samehe waliokukosea na endelea kuwa na urafiki na Yesu.
Mm.
Uombe mahitaji yako kupeleka kwa Yesu.
Mm.
Na wakati mwingine pia si wamama tu peke yao, hata wababa wana shida katika ndoa. Unakuta baba anapata shida kwenye ndoa, baba anafanya hiki na kile, mama anaweza kawa sababu ya kuvuruga ndoa.
Mm.
Lakini niseme kwamba hata baba usikate tamaa. Amruhusu Yesu aingilie kati ili aweze kufinyaga hiyo ndoa, amfinyange mke wake, ambadilishe.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana wakati mwingine sawa, ndoa iko vizuri, lakini adui anaweza kapita kwa watoto, ikawa shida sana watoto kuharibika na nini na nini. Jibu huwezi kupata mahali popote. Jibu lako la kweli utapata kwa Yesu. Mama akiomba, mama akinyenyekea, anaweza kuponya familia yake na watoto wake wataponywa kabisa. Hata kama wameshaharibika tayari, asikate tamaa. Aendelee kusema mbele za Yesu, amtaje mtoto wake mbele za Yesu. Yesu atashuka, atamfinyanga. Iko siku mtoto atasema, ninataka huyu Yesu.
Mhm. Nashukuru sana sana Dorena, kwa kweli umetukumbusha kumtazama Yesu.
Kuja kwake kwanza na yeye atafungua milango kama ulivyosema.
Kabisa.
Nashukuru sana.
Tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Kipindi hiki kimeandaliwa na Soma Biblia. Kwa maelezo zaidi, angalia tovuti yetu kupitia www.somabiblia.or.tz. Kwa heri na Mungu akubariki.